Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jeshi la wanamaji la Marekani lasitisha shughuli zake kufuatia ajali ya manuari yake kugongana na meli ya mafuta. Idadi ya Waafrika kufika bilioni 2.5 miongo mitatu tu ijayo, tutatazama ongezeko hilo linamaanisha nini. Na mchezaji ghali zaidi duniani atoa shutuma kali kwa timu yake ya zamani.
Na leo tunaanza na mfululizo wa makala maalum kuadhimisha miaka 5 tangu Dira TV kuzinduliwa. Kaa nasi kwa mengi zaidi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Jeshi la wanamaji la nchini Marekani litasimamisha shughuli zake duniani kote ili kutathmini tena usalama wa manuari hizo baada ya manuari yake ya kivita ya kuzuia makombora kugongana na meli ya mafuta karibu na Singapore. Mabaharia wake 10 hawajulikani walipo. Tangazo hilo limetolewa na mkuu wa shughuli wa jeshi la wanamaji Admirali John Richardson. Miezi miwili tu iliyopita, manuari nyingine ya Marekani iligongana na meli ya mizigo nchini Japan. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Mgongano umetokea kabla alfajiri. Manuari ya kivita ya Marekani ya kuzuia makombora USS John McCain imefanya tundu kubwa kutokana na mgongano huo. Ilikuwa ikielekea Singapore kwa ziara ya kawaida. Marekani imesema sehemu nyingi ya meli hiyo imefurikwa maji, vikiwemo vyumba vya wafanyakazi wa melini. Mabaharia 10 hawajulikani waliko, watano wamejeruhiwa. Hivi sasa meli za Singapore na Malaysia zikiungwa mkono na helikopta za jeshi la wanamaji wa Marekani zinafanya shughuli za kuwatafuta na kuwaokoa watu. Kupitia Twitter yake, Rais Trump ameombea Mungu walio katika manuari hiyo ya USS McCain wakati juhudi za uokozi zikiendelea. Manuari ya kivita ya Marekani imegongana na meli ya mafuta iliyokuwa na bendera ya Liberia. Meli hii ni kubwa na nzito zaidi kuliko manuari ya McCain. Tena iliendelea na safari zake hadi Singapore, huko mizigo yake yote ya mafuta ikiwa salama kabisa. Vyombo vya aina hii haviwezi kujigeuza kwa haraka. Jambo hili limezusha masuala kuhusu nani wa kulaumiwa.
It indicates that the destroyer could have turned across in front of the tanker, which inadvisable
Inaonyesha manuari ingeliweza kupinda mbele ya meli ya mafuta. Ni kitu kisichoweza kufanyika kwa mujibu wa sheria za njia. Sio ubaharia mzuri.
the road.
Mgongano huu umetokea katika eneo linalogombaniwa na Singapore na Malaysia. Hili ni eneo la bahari kuu lenye harakati nyingi sana duniani. Mlango wa bahari ya Singapore hupita thuluthi ya biashara ya dunia inayofanywa kwa njia ya bahari, huku meli zikiwasili au kuondoka Singapore kila baada ya dakika 2 au 3 hivi. Maafisa wa Malaysia wamesema ajali hiyo imetokea nje kidogo tu na eneo la usalama ambalo meli hutengwa na kupitia kwa njia zao maalum. Mwezi wa Juni, manuari ya pili ya McCain inayoitwa USS Fitzgerald imepata ajali kama hii kwa kugongana na meli ya makontena katika mwambao wa Japan. Lakini manuari hizi za kivita zimetengenezwa ili kukabiliana na tishio lolote litakalokuwa karibu nalo, tena kwa wakati wowote. Hivyo basi, jeshi la wanamaji la Marekani litachunguza kwa haraka sana kujua kwa nini manuari zao mbili zimeweza kugongana na meli nyingine tena katika kipindi cha miezi miwili tu. Suluma Kasim, BBC.
Maelezo kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Ajali hiyo ya manuari na meli ya mafuta. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. BBC imezindua matangazo mapya kwa lugha ya Pidgin. Pidgin huzungumzwa na zaidi ya watu milioni 75 katika mataifa ya Nigeria, Cameroon, Ghana na Equatorial Guinea. Mwaka ujao lugha nyingine mbili za Afrika Magharibi, Kiyoruba na Kiibo, zitaanzishwa. Kwa jumla, BBC itazindua idhaa mpya katika lugha 12. Kati ya lugha hizo ni Amharic, Afan, Oromo na Tigrinya, zikiyalenga mataifa ya Ethiopia na Eritrea.
Polisi wa Uhispania wamethibitisha kwamba mtu aliyempiga risasi magharibi mwa mji mkuu wa Barcelona ni Younes Abouyaaqoub anayeshukiwa aliliendesha gari ambalo liliugonga umati wa watu Las Ramblas Alhamis iliyopita na kusababisha vifo vya watu 13. Baada ya kutoroka kwa muda wa siku 4, alionekana leo akiwa amevalia ukanda wenye vilipuzi katika kijiji kimoja. Leo ni siku ya mwisho ya kampeni nchini Angola kabla ya uchaguzi siku ya Jumatano. Chama cha People's Movement for the Liberation of Angola, kwa kifupi MPLA, ambacho kimeiongoza nchi hiyo tangu uhuru kutoka kwa Ureno mwaka 1975 kinatazamiwa kupata ushindi. Upinzani hata hivyo hauamini uchaguzi utakuwa huru na haki. Rais Jose Eduardo dos Santos ameamua kuondoka madarakani baada ya miongo minne madarakani. Naam, idadi ya watu Afrika itaongezeka maradufu kufikia bilioni 2.5 miaka 30 ijayo. Mabadiliko hayo yanaweza kumaanisha uhamiaji mkubwa au uzalishaji wa wafanyakazi wengi watakaobadilisha uchumi wa Afrika. Kati ya nchi 10 zenye watu wengi zaidi duniani, Nigeria idadi yake inaongezeka kwa haraka. Hivi sasa Nigeria ina watu milioni 191, ikionyesha idadi yake itaongezeka kwa kuwa na kufikia milioni 410 ifikapo mwaka 2050. Mabadiliko haya ni ya kusisimua, lakini yanamaanisha nini kwa nchi hiyo? Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Lagos ni mji wa Afrika mkubwa kabisa unaozidi kupanuka wa zaidi ya watu milioni 21. Na wale wanaohamia hapa wengi wao wanaishia vibandani. Umejaa watu, una vurugu na unasambaratika. Lagos tayari unajikusuru kuwapatia majumba, kuwatunza na kuwaelimisha watu wake wanaoishi hapa. Lakini pia una fursa za ajabu za maendeleo na kuweza kuitumia fursa hiyo kubuni maendeleo zaidi. Kuibuka kutoka vibanda vya mji huo ni jawabu moja tu: ujengaji wa maghorofa. Latif Sholebo kwa miaka 25 alikuwa mwanamipango ya mji Los Angeles. Sasa ameleta ujuzi wake nyumbani.
Nafasi ya ujenzi juu haina maana, hakuna mtu anaitumia. Sasa kwa kuweza kuitumia, kuwaweka watu wengi katika jamii kumelibadili sana eneo.
Ni gharama na sio jambo jipya, lakini Lagos unahitaji ukarabati bila ya kuwahamisha watu. Serikali imeviondosha vibanda kwa nguvu. Wapinzani wanasema watu 300,000 katika jumuiya 40 hivi sasa wanatishwa na uhamishwaji.
Forced eviction.
Uhamishaji wa nguvu tunajua unasababisha vibanda kutoweka, lakini wakati tu unapobomoa kibanda, vibanda viwili au vitatu vipya vitaibuka.
Wanashuku hii ni kufanikisha mipango mipya, mingi ni ya anasa. Lagos unawajibika kusawazisha mwonekano wa kisasa dhidi ya hali isiyo ya usawa inayozidi kuongezeka.
Siku zote watakuwepo matajiri wakubwa na siku zote watakuwepo watu maskini. Lakini matumaini ni kuwa katika muda wa miaka michache ijayo utaona pengo hilo likizibwa, huku watu zaidi wakipata ajira zaidi.
Reli ya umeme ya kwanza ya Nigeria karibu itamalizika, lakini watu wanazidi kuja na mji utahitaji umeme, huduma, ajira na mpango bora kwa wote. Na hali hii inatokea kote Afrika. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu: jeshi la wanamaji la Marekani limesitisha shughuli zake duniani kote baada ya manuari yake ya kivita kugongana na meli ya mafuta karibu na Singapore. Idadi ya watu Afrika itaongezeka hadi bilioni 2.5 kufikia miaka 30 ijayo. Kati ya nchi 10 zenye watu wengi zaidi duniani ni Nigeria. Naam, na wiki hii tunaadhimisha miaka 5 tangu kipindi hiki Dira ya Dunia kilipoanza wiki yote hii, na kutuelezea zaidi kuhusiana na safari yetu tunapotoka na tunapokwenda ni Mariam Omar ambaye ni mhariri wa Dira ya Dunia. Mariam, karibu sana.
Asante sana Salim. Naam, kwa mashabiki wetu ambao wamekuwa nasi katika safari yetu hii ndefu ya Dira TV, mtakumbuka, na kwa wale ambao hawana habari wamejikuta tu njiani, basi nawakumbushia kwamba tarehe 27 mwezi Agosti mwaka 2012 ilikuwa ni siku muhimu sana kwetu sisi wanadira, kwani ndio ilikuwa siku tulirusha matangazo yetu ya kwanza kabisa ya televisheni. Kwa wiki mbili zijazo, tukianza hii leo, tutakuletea makala maalum ya kumbukumbu yetu ya miaka 5 tangu Dira kuanza.
Timu yetu wakati huo haikuwa kubwa sana, lakini tuliweza kuwaletea taarifa moto moto za kisiasa, uchumi na hata ugunduzi. Hassan Mhelela, kabla hajahama na kuelekea Azam TV jijini Dar es Salaam, alikuwa mmoja wa maripota wa kwanza kabisa katika Dira TV kututumia taarifa ya kitaalamu iliyoonyesha panya anaweza kugundua mtu akiwa na maradhi ya kifua kikuu. Tujikumbushe kidogo, Hassan Mhelela.
Ni maandalizi ya kuingia kibaruani, japo katika mazingira ya aina yake. Wataalamu wanasema endapo binadamu wangefanya kazi hii, basi wangetumia saa kadhaa kugundua mabomu yaliyotegwa ardhini. Lakini panya hawa wanaweza kuifanya kwa nusu saa kwa kipande hiki cha ardhi. Apopo ni asasi yenye makazi yake mkoani Morogoro inayotumia panya kwa shughuli za kibinadamu. Wataalamu wanasema uwezo mkubwa wa uelewa, kunusa na mwili mwepesi ni baadhi ya sifa zinazowafanya kuwa bora zaidi kwa kazi hii kuliko wanyama wengine. Kwa kawaida aina hii ya panya hupatikana porini sehemu mbalimbali barani Afrika, ikiwa ni pamoja na Morogoro hapa Tanzania. Lakini katika taasisi hii ya Apopo wanabadilishwa kutoka kuwa viumbe wa porini ambao hata ni waharibifu wa mazao ya chakula na kuwa viumbe wanaoweza kuokoa maisha ya binadamu. Ni kazi ngumu, lakini mafanikio yake yanatokana na bidii na kupeana motisha.
Hii training ni mazoezi ya kila siku. Lazima kila siku huyu panya afundishwe ili ajue kwamba anachotakiwa kufanya kazi kwa sababu huyu panya anakula kila siku. Kwa hivyo naye tushamfundisha kwamba ili ule lazima ufanye kazi. Kwa hiyo naye anajua kabisa kwamba lazima nifanye kazi kila siku, isipokuwa tu siku ya Jumamosi na Jumapili ndio siku ambao wanapumzika.
Panya hawa wanaokoa maisha kwa njia nyingine pia. Katika maabara hii kwenye Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine mjini Morogoro, wanapewa mafunzo ya kugundua vimelea vya kifua kikuu katika sampuli zilizokusanywa kutoka sehemu mbalimbali nchini Tanzania.
And we managed to get
Tuliwahi kufanikiwa kugundua wagonjwa zaidi ya 2400 ambao vipimo vya kawaida havikuweza kugundua kifua kikuu. Walitumia microscope. Kwa hiyo tuliokoa maisha ya watu zaidi ya 2400.
400 people.
Muda si mrefu kutoka sasa, baada ya kufuzu mafunzo yao, ujuzi wa panya utatumika hapa Tanzania kugundua kifua kikuu, na baadhi yao wataenda katika nchi kama Msumbiji na Thailand ambako hatari ya mabomu ya kutegwa ardhini bado ni kubwa kutokana na masalia ya miaka mingi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Lakini vipaji vyao vinaweza kuwa na manufaa zaidi siku za usoni kutokana na watafiti kuangalia uwezekano wa kuwatumia panya hawa kwa ajili ya kunusa madawa ya kulevya au kutafuta watu walionusurika katika mitetemeko ya ardhi au majengo yaliyoporomoka. Hassan Mhelela, BBC, Morogoro, Tanzania.
Na katika taarifa zetu za hivi sasa, taaluma hiyo inaendelea kutumika huko Tanzania na imesema kwamba imefanikiwa sana kwa mujibu wa taasisi ya Apopo, shirika lisilo la serikali lenye makao yake makuu Tanzania na matawi yake mengine Msumbiji, Cambodia, Thailand na Angola. Kama nilivyosema hapo awali, Hassan Mhelela, mmoja wa waasisi wetu sasa hivi ambaye amehamia kwengine, lakini anaikumbuka Dira TV. Yote haya ni katika makala maalum kuadhimisha miaka 5 ya Dira TV.
Ni faraja kubwa kwetu sote tulioshiriki tangu mwanzo, japokuwa wengine baadaye tumekuja kuondoka, lakini kitu kilichoanza kidogo baadaye kimekuja kukua, imekuwa ni tegemeo kubwa sana la habari, taarifa, uchambuzi na mengineyo kwa walio wengi hapa Afrika Mashariki na Kati na pia kwingineko duniani kupitia mitandao. Kwangu mimi jambo moja ambalo nalikumbuka sana ilikuwa ni kuhama kutoka matangazo ya redio ambayo ndo nilikuwa nikifanya kwa miaka mingi kuja kwenye televisheni. Na kwa sababu nilikuwa Tanzania wakati huo, ilikuwa ni kazi ya kuwa mwandishi au ripota wa televisheni, kwa maana kwamba nilikuwa nimepewa mafunzo maalum ya kupiga picha mimi mwenyewe, kuhariri picha za televisheni, pamoja na kuandika ile taarifa. Kwa hiyo ulikuwa mtu mmoja unafanya kazi pengine za watu watatu au zaidi. Lakini ikumbukwe kwamba wakati huo huo mimi pia ndo nilikuwa mkuu wa ofisi ya Dar es Salaam. Kwa hivyo nilikuwa nachanganya majukumu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuongoza kikosi kilichokuweko Dar es Salaam pamoja na kufanya hizi kazi. Na nilikuwa nikisafiri sehemu mbalimbali, na mojawapo ambayo nitaikumbuka sana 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 ni wakati nilipokwenda Afrika Kusini, Mzee Nelson Mandela alipoaga dunia na hatimaye kufika kijijini kwake Qunu kule kwenye mazishi.
Hayo ndio mambo ambayo kwa kweli nitaishi nayo na mpaka Mungu atakaponichukua nadhani nitakuwa naikumbuka BBC kwa kiasi kikubwa, na nasema hongera kwa wale waliosalia pale, waendelee kuchapa kazi nzuri.
Asante sana Hassan Mhelela. Naam, Mwamba Ngoma huvuta upande wa kwake. Kutokana na umaarufu wetu na taarifa ambazo zinaaminika, hatukupata tatizo lolote kuzungumza na viongozi mbalimbali wa nchi kutoka kanda yetu, ikiwa ni pamoja na wale wa upinzani. Utaona tunawashirikisha waandishi ambao tayari wamehamia kwingine. Hii ni kwa heshima yao pia, kwani walichangia pakubwa sana katika Dira TV. Wiki hii nzima utaona nyuso zao. Hapa Waziri Hamsin alipata fursa ya kuzungumza na Rais wa Burundi kutupa mambo yake.
Sasa ndo mara kwanza tunaanza na principles zile za demokrasia. Hatuwezi kusema kwamba Burundi unaweza kuifanisha na Amerika, wana karibu miaka 300 400 za demokrasia. Burundi tuna miaka 3 4 tu tunaanza sasa. Mnataka tufuatilie mfumo wa Amerika wa gani? Sisi tunasema kwamba Burundi demokrasia ndio mwanzo. Tunamaliza vita civil war mwaka wa 2008. Lakini tulifanya uchaguzi wa kwanza 2005. Palikuwa na matatizo kingali watu walikuwa wanaendelea wanapigana. Ni kusema kwamba tulipata na demokrasia kupita njia ya mazungumzo.
Ni Rais Pierre Nkurunziza huyo wa Burundi. Lakini hatukukomea hapo. Tulipata pia fursa ya kuzungumza na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Wakati huo alikuwa rais wa Tanzania bado. Ilikuwa ni wiki yetu ya kwanza kabisa tangu kuzindua matangazo yetu. Tuliweza kuzungumza naye kwa mengi tu nje ya siasa. Tulizungumza naye kuhusu maisha yake mwenyewe ya kawaida. Salim Kikeke aliiwakilisha Dira TV wakati huo.
Zamani tofauti. Kwa zamani ninapokuwa nyumbani natembea mtaani. Sasa siwezi kwenda Magomeni, siwezi kwenda mtaa wa Dosi, kijiweni. Nikaenda kunywa kahawa kama nilivyokuwa nafanya zamani. Hayo na miss sana, au kupita Shibamu kwa rafiki zangu pale. Na mimi nikakaa kidogo nikanywa kahawa, nikala kwa shata na kupiga piga stories za mpira na mambo mengine. Hayo kwa kweli unayakosa. Lakini ukiacha maisha yangu ya kawaida ya nyumbani tu, yale kawaida, kiamka asubuhi, kiwahi kuamka na nafanya mazoezi, lakini jioni nafanya mazoezi nikiwa nyumbani, lakini nakwenda kijijini. Napenda sana shughuli za kilimo mimi. Kwa hiyo na mashamba yangu ya mananasi, nalima mahindi, na mifugo nafuga. Kwa hiyo napenda sana.
Umetaja unafanya mazoezi, unacheza mpira au mchezo gani?
Nacho kiwanja cha basketball pale cha goli moja pale nyumbani. Wanafanya mazoezi hayo, lakini nayo gym pia. Nafanya mazoezi na treadmill na bicycle, na rowing machine ile, na dumbbells. Kwa hiyo I do a bit of exercises.
Naam, ni rais wa zamani wa Tanzania huyo Jakaya Mrisho Kikwete. Ndiye anakamilisha makala hii ya kuadhimisha miaka 5 ya Dira TV. Usikose kuungana nasi hapo kesho kuona ni nani tutakuwa naye na vile vile ni waandishi wapi tutawaleta. Salim Kikeke, kazi kwako.
Asante sana Mariam Omar. Na Jakaya Kikwete ametweet leo kwamba sasa hivi yeye ni mkulima na alikuwa ameonyesha picha kwamba amevuna mahindi yake. Baadaye kidogo katika habari za michezo, uamuzi wa mwisho wa mahakama ya juu kabisa michezo yathibitisha marufuku kwa maisha kwa huyu Papa Jack. Nitakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Mshambuliaji wa zamani wa Barcelona Neymar ametoa shutuma kali dhidi ya wasimamizi wa klabu hiyo akisema kuwa mashabiki wanastahili kuona usimamizi bora zaidi. Barcelona imekuwa na wakati mgumu ikijaribu kupata mchezaji wa kuziba nafasi ya mchezaji huyo ambaye amekwenda Paris Saint-Germain kwa uhamisho uliovunja rekodi ya dunia. Neymar ameendeleza umahiri wake akiwa PSG akifunga mabao mawili, moja likiwa tamu sana kusaidia timu yake kupata ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Toulouse. Lakini licha ya ushindi huo ametoa maneno makali sana kwa Barcelona.
Bueno, no tengo nada que decir a la directiva de Barcelona.
Sina la kusema juu ya bodi ya wasimamizi ya Barca. Kusema kweli wameniudhi. Nilikaa huko miaka 4 kwa furaha. Na pia kuondoka niliondoka kwa furaha. Lakini sina furaha nao wasimamizi. Naamini ni watu wasiostahili kuwa hapo katika bodi ya Barcelona. Timu hiyo inastahili watu bora zaidi na kila mtu anajua hilo. Kwa sasa niko na timu nyingine na sijui nini kinachoendelea huko, Lakini nikiwaona wachezaji wenzangu wa zamani wakiwa na dhiki inanihuzunisha. Maana ninao marafiki wengi huko na natumai mambo yatakuwa bora kwa Barca ili iweze kushindana na timu zingine vyema.
Hacer un equipo que pueda competir.
Neymar huyo. Katika ligi ya hapa England, meneja wa Chelsea Antonio Conte amekuwa akisherehekea ushindi wake wa jana Jumapili dhidi ya Spurs walivyowachapa 2-1 kwenye uwanja wa Wembley. Alikuwa na sababu ya kusherehekea baada ya kuchapwa katika mchezo wa kwanza dhidi ya Burnley. Spurs wanatarajiwa kucheza Wembley nyumbani, utakuwa ndio uwanja wao nyumbani, na wamekuwa na historia mbaya sana katika uwanja huo. Katika mechi za jana matokeo mengine ni kama hayo, lakini leo mtanange mkali utakuwa kati ya maswahiba wawili wa jadi. Pep Guardiola wa Man City anakutana ana kwa ana na Ronald Koeman wa Everton. Makocha hao walishawahi kucheza pamoja wakiwa Barcelona katika miaka ya 90 na watakutana leo usiku. City wakishinda watakuwa na point sawa na mahasimu wao wa Manchester United ambao wanaongoza msimamo wa ligi. Ofisi yenye mamlaka ya juu zaidi kisheria katika michezo imethibitisha adhabu ya marufuku ya maisha kwa huyu Papa Massata Diack. Mtuhumiwa huyu alikuwa mshauri wa biashara katika shirikisho la riadha duniani IAAF ambalo liliongozwa na baba yake Lamine Diack kwa miaka 16. Mwaka 2016 IAAF ilimwadhibu Diack pamoja na raia wawili wa Urusi kufuatia shutuma za kukiuka sheria za kudhibiti utumiaji wa dawa za kusisimua misuli. Mwisho wa habari za michezo. Na tukiangalia habari nyingine sasa, wanamuziki 30 kutoka Afrika na wengine wanaoishi nje ya Afrika walitumbuiza wengi waliohudhuria tamasha la majira ya joto hapa London. Madhumuni ya tamasha hilo mwaka huu yalikuwa kutoa nafasi ya kusherehekea muziki wa Kiafrika ambao unachukua mtindo tofauti. Esther Kahumbi amehudhuria tamasha hilo na kututumia taarifa hii.
Congo, Nigeria, Algeria, Sudan na hata Ethiopia. Wanamuziki kutoka Afrika na hata wengine kutoka mataifa ya nje wamefika hapa kuwatumbuiza watu katika tamasha la muziki za Afrika. Na hapa tunawaona wanajukwaa tatu, moja ni ya hapa ambao wanaishi hapa Uingereza, kuna wengine ambao wametoka hata barani Afrika na wale ambao ndo bado wanajitokeza. Na wanafanya hivyo ili kusherehekea muziki wa Kiafrika, jinsi ambavyo unakuwa mitindo tofauti. Na tumezungumza na baadhi ya Wakenya ambao wamefika hapa, wao ni wafanyabiashara lakini pia wana lile duka la kuuza bidhaa na wanatuelezea umuhimu wa tamasha hili.
Umuhimu wa tamasha kama hii ni kuleta watu pamoja. Kama ukiangalia huku utaona watu wametoka Ghana, Nigeria, wa Kenya, Waganda, na ni vizuri hivyo tunawaleta Waafrika pamoja, sababu kitambo hatukukuwa na maneno kama hii. Siku hizi kuna hiyo platform ya kufanya vitu kama hizi na kufanya biashara.
Yeah, na kama biashara kama hii inaitwa Metameta ni ya kutoka Kenya. Sasa watu wote kutoka nchi zote wanakuja, wanapenda vitu vyote wanavyoviona na tunafurahi.
Lakini kando na muziki, wale ambao wanahudhuria tamasha hili pia wanapata fursa ya kufurahia chakula kitamu cha Kiafrika ambacho kiko hapa tena kwa wingi. Kando na hayo, pia kuna mitindo ya Kiafrika ambayo imeletwa hapa na wengi ambao wanafanya kazi hapa London.
Esther Kahumbi huyo. Miaka 5 ya Dira ya Dunia. Yasir Hussein Fahad, umeniandikia ujumbe wako, asante sana. Anasema umefurahishwa na mwenendo mzima wa matangazo yetu hasa michezo. Anthony John pia nashukuru sana, unasema umejifunza mengi. Na Laurent MP unasema ongezeni muda wa kipindi hiki. Asante sana kwa ujumbe wako na tuendelee kusoma ujumbe wako wiki yote hii. Naam, kabla sijaondoka, hatimaye michuano ya vidole vya miguu mieleka hiyo imefanyika hapa Uingereza mwishoni mwa wiki. Huyo ndo mbabe wao mmoja. Mnakaa chini, refa anasema haya anza, wanaanza kushindana. Michuano hii ilianza mwaka 1976, imefanyika hapa Uingereza. Huyo ndo alikuwa mshindi wao, ameshinda miaka 6 mfululizo, lakini safari hii alichemsha mieleka. Mwisho wa Dira ya Dunia, muda umeisha tu, ningejaribu kuonyesha jinsi inavyochezwa. Mimi ni Salim Kikeke, kesho pia ni siku, na watakieni usiku mwema, alamsiki.